Na serikali imeongeza curfew kwa siku 30 zaidi katika kaunti sita ambako oparesheni ya kiusalama inatekelezwa. Akiwa ziarani kaunti ya Laikipia, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alisema kuwa maafisa wa usalama wataendelea kushika doria katika maeneo hayo hata baada ya marufuku hiyo kukamilika. Haya yanajiri kufuatia shambulizi jipya katika shamba la Enasoit wikendi iliyopita ambapo askari wa akiba alipigwa risasi na majambazi na kujeruhiwa vibaya katika jaribio la wizi wa mifugo. Waziri alisema serikali itatenga rasilimali zaidi katika ununuzi wa vifaa ili kutokomeza ujambazi katika maeneo yanayoathirika.
We will defeat bandits. It doesn't matter how long it takes. And it's not going to take long, by the way. We will crush banditry and make it part of our history as a country. It's barbaric, it's primitive, it's backward. We cannot permit a small group, a tiny minority of our people, to terrorize millions of people and hold back a whole region backwards from development.